Kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Elias Sefu mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Paje, amefariki dunia wakati alipokuwa katika harakati za uchimbaji wa kisima maeneo ya Paje, wilaya ya Kusini Unguja. Tukio hilo limetokea tarehe 6 mwezi wa 9 2023 majira saa 7:28 mchana, wakati marehemu huyo alipokuwa katika shughuli za uchimbaji wa kisima cha Makalbi kuporomokewa na mchanga na kusababisha kifo cha mtu huyo. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo saa 9 usiku kwa mashirikiano na wananchi wa eneo hilo. Akizungumza juu ya tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Rajabu Yusufu Mkasaba na kutoa pole kwa familia ya marehemu huyo na kuwaomba kuwa na subira katika kipindi hichi cha msiba, sambamba na kukishukuru kikosi cha zimamoto na uokozi pamoja na wananchi wa eneo hilo kwa kazi kubwa walioifanya.
Kwanza tunashukuru sana sana sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili tunawashukuru wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi, lakini bila kuwasahau wananchi pamoja na wawekezaji ambao wamejitahidi kuleta vifaa hapa, lakini wananchi nao wameunga mkono bega kwa bega tokea saa 7 ilipotokea matukio haya mpaka hivi sasa hivi saa 9 kasoro dakika 5 tunaopata mwili huu kutokana na changamoto kubwa iliyokuwepo katika eneo ambalo tukio limetokea. Katika eneo ambalo tukio limetokea palikuwa pana wao walikuwa wanajishughulisha na wanachimba kisima, lakini ile eneo lilikuwa lina mchanga mkubwa ambalo pia, lakini hapo hapo pembeni palikuwa pana nyumba na ukuta. Kisima kipo katikati, lakini kila jitihada zikichukuliwa mchanga ulikuwa unarudi zake katika kisima. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru Allah kwa mwili huu tumeupata, na sasa hivi marehemu anapelekwa hospitali. Kwa hivyo kubwa tuwashukuru sana wananchi, tuwashukuru sana wawekezaji ambao wametusaidia kuleta vifaa, lakini ila ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kubwa kabisa tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu hatujui Mwenyezi Mungu mwenyewe katupangia vipi, mwenzetu ndio kishatangulia, hatujui sisi. Kubwa tuombe hatima ya Rabbi husna hatima, ili na sisi Mwenyezi Mungu atufe katika hatima njema.
Naye msaidizi mrakibu kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi ASF Mbaruk Aljuma anaelezea hatua walizozichukua baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuopoa mwili wa marehemu huyo licha ya changamoto ya kuporomoka kwa mchanga katika kisima hicho.
Tulipata taarifa ya kuingia mtu kwenye kisima na kufikiwa na kifusi huko Paje, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja. Hatua tuliochukua ni kuelekea kwenye eneo la tukio, na tulipofika ni kweli mtu yumo kwenye kisima, tukaendelea na uokoaji. Tuendelee na uokoaji. Changamoto kubwa iliyotupata ni mchanga mwingi ulio katika eneo hilo, lakini muda saa 9 kasorobo tumekufanikiwa kupata mwili huo. Wito tu kwa wananchi watakapochimba visima zaidi wafuate taratibu za kitaalamu. Ukiangalia tukio kama lile la leo, uchimbaji wa kisima na ushushaji wa makalbi ni vitu ambavyo vimeenda tofauti, na kulingana na ardhi ilivyo ya Paje ni ardhi ya mchanga. Uchimbaji na ushushaji wa makalbi inatakiwa viende sambamba. Hilo ndio tatizo lililojitokeza.
Sheha wa shehia hiyo Mohamed Rajab Makame amewashukuru wananchi kwa ushirikiano waliotoa na kutoa wito kwa wanaojishughulisha na shughuli za uchimbaji wa visima kufuata utaratibu kwa mamlaka husika ili kupewa ushauri wa kitaalamu.
Wetu sisi kwa jamii kwa ujumla. Tunapoingia mwezi wa 9 ni wakati wa jua kali, hasa kwa ardhi yetu ya Kipaje. Wale wanaochimba visima wanatakiwa kuwa na hadhari kubwa mno, na hasa kama watakuwa wanachimba kisima cha makalbi. Lakini cha pili, taratibu za uchimbaji wa kisima. Taratibu za uchimbaji wa kisima inavyotakiwa kabla ya kuchimba kisima. Mwenye kutaka kuchimba kisima akate kibali kwa ajili ya kuchimba kisima, kwa kuepusha hiki kilichopo. Kwa maana atakapokuwa anajulikana kwamba kuna mtu kaenda kuchimba kisima, basi taarifa zake zinakuwa nyepesi katika kuzieleza. Lakini yote kwa yote tuchukue nafasi hii kuwapongeza jamii ya watu wa Paje iliyokuwepo kwa muda huu, kwa sababu wakati tunapokea taarifa mimi niko Tunguu, na kutoka saa hizo tulipofika hapa saa 10 niko na mkuu wangu wa wilaya ambaye moja kwa moja bila kwenda popote yupo hapa na kuona kwamba anashuhudia kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa jamii yenyewe ambayo imeshiriki, kuna wawekezaji hapa tulipo. Hiki chombo nilichokikalia ni cha mwekezaji ambaye kajitolea na yeye katika kuona kwamba anashiriki katika uokozi.
Sababu majanga hayana taarifa na linapotokea huwezi kulijua. Leo liko kwa mwenzio, kesho linakuja kwako.
Akithibitisha kupokea kwa mtu huyo, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano Mnazi Mmoja Ali Aziz Mohamed amesema.
Majira ya saa 10:40 alfajiri tulimpokea huyo mwili wa marehemu anaitwa Elias Sefu Dutamula, miaka 22. Huyo ameletwa hapa na kikosi cha zimamoto na uokozi, ikiwa amefukiwa na kifusi wakati akiendelea harakati zake za kuchimba kisima huko Paje. Marehemu huyo bado yupo hapa mochwari, anasubiria hatua za uchunguzi kwa ajili ya kukabidhiwa jamaa zake.
Mohamed Bakari, shuhuda tukio hilo, anaelezea tukio hilo lilivyotokea na hatua alizozichukua.
Akajitokeza mtu mmoja akaja kutuambia maeneo ya Konoshadi site pale kuna mtu amefukiwa ndani ya kisima. Ikabidi tufanyike na wenzangu tuje kuangalia eneo liko vipi na tusaidie vipi. Tumefika wakatuonyesha kisima kwamba mtu kafukiwa na fusi huko. Kwa hiyo mimi nikawa mtu wa kwanza kuingia mle ndani, wenzangu wakawa wanashusha kamba, sisi tunavuta kwa mchanga, tunatumia pauru, natumia pauru kule chini. Kwa hiyo pale kwenye msimama ziko karibu 6 kwenda chini. Kulingana na msimamizi wa kisima nilivyomjaji kwamba kanaambia vipi? Hapo uliposimama kwenda dipu tena, acha hizi za juu ziko 6 kwenda chini ndio tumpate huyo. Kwa hiyo nilifanya jitihada za kushusha karibu 3.5. Baada ya kushusha karibu 3.5 ndo serikali nao wakaleta nguvu ya ziada.
Nikiripoti Lafhati Mohamed.